Huenda Kenya ikapata fursa na idhini ya kujumuisha rasmi matibabu ya kiasili endapo utafiti unaoendeshwa kwa ushirikiano wa shirika la KEMRI na matibabu wa kitamaduni utafaulu. Utafiti huo unalenga kutafuta dawa ya magonjwa ya mapafu ikiwemo Corona, na tunaarifiwa kwamba utafiti huo unatarajiwa kufikia kilele mwezi Februari mwaka ujao.
Janga la COVID-19 lilipobisha hodi nchini Kenya mwezi Machi mwaka huu, wadau walijumuika kupata suluhu za haraka ili kuepuka makali yanayoibuka kutokana na maradhi. Ila sasa serikali kuu kupitia idara ya utamaduni kwa ushirikiano na shirika la KEMRI inawahusisha matabibu wa kiasili ili kuvumbua dawa itakayotumika katika kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa ya mapafu ikiwemo COVID-19.
The role of KEMRI and National Museums of Kenya, which is NMK, is actually to provide that scientific capacity and evaluation of these products.
Utafiti wenyewe umepokea ufadhili wa takriban shilingi milioni 40 kutoka serikali kuu, huku matabibu mbalimbali wakitarajiwa kuwasilisha dawa za kiasili wanazotumia ili kufanyiwa uchunguzi wa kubaini ubora wao katika kuimarisha kinga ya mwili.
Once we can furnish that scientific evidence, it will now be possible to move those candidate products for evaluation, for clinical evaluation in human beings.
We have so many concoctions and we claim they heal all sorts of diseases. Yes, they could be healing, but we need some scientifically based information to support those claims.
Huku utafiti wa chanjo ya virusi vya korona ikiendelea, Kenya imeamua kujikuna ifikiapo na kujitosa katika ulingo wa uvumbuzi wa kiafya, sio tu kwa manufaa yake, bali kujiweka kama kigezo cha mafunzo kwa mataifa mengine barani Afrika. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.